Waheshimiwa wabunge, subirini kidogo. Waheshimiwa wabunge, subirini kidogo. Mheshimiwa Nape, kuna mahali kidogo penye huo mkataba kati ya Uganda na Tanzania. Ni kweli una vifungu vinavyofanana mpaka pale tuko sawa sawa. Changamoto tu ni pale kwamba haukuletwa, uliletwa bungeni. Uliletwa kama huu, labda hofu ndo hazikuwepo. Asante sana. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nimuite Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mtoa hoja, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, kwanza ninaomba kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake na jinsi alivyojitoa katika kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa pongezi na kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais, kwa namna anavyomsaidia Mheshimiwa Rais. Pia napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Spika, ninaomba kukushukuru sana kwa kunipa tena nafasi hii na mimi kuchangia kwenye hoja hii iliyopo mbele yetu. Kwanza kabisa ninaomba kuunga mkono hoja hii kwa 100%. Mheshimiwa Spika, ninaomba pia kipekee nimshukuru mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso na waheshimiwa wabunge wote, wajumbe wote wa kamati kwa hoja nzuri walizozitoa za kamati. Aidha, ninashukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mitaji ya Umma Mheshimiwa Jerry Silaa na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati ya PAC kwa michango yao mizuri. Kamati hizi mbili zilifanya kazi kubwa ya kuchambua azimio hili. Ninaomba kuhakikishia maoni yao yote pamoja na maoni ya wadau wote waliopitisha maoni yao kwenye kamati hizo mbili tumeyapokea na tunakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, bado muda tunao, fursa kubwa ya kuyafanyia kazi ipo na tunahakikishia kwamba tutayafanyia kazi maoni yote na ya Watanzania wote kwenye mikataba, miradi na mkataba wa nchi mwenyeji. Mheshimiwa Spika, ninapenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia katika hoja hii. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nianze kuhitimisha hoja yangu kwa kutoa ufafanuzi wa kijumla kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wamechangia kwa hisia kali kuhusu azimio la makubaliano haya kuhusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi katika bandari Tanzania. Waheshimiwa wabunge wanakubaliana wote na azimio la makubaliano lililoko mbele yetu. Ninaomba kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa maoni yenu na maelezo yenu, na tunawaambia kwamba tunaenda kuyafanyia kazi, tunao muda na tutafanyia kazi kama mlivyoelekeza. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wamefanya hivyo kwa kuchangia kwa hisia kali kwa sababu anafahamu kwamba bandari ya Dar es Salaam ndiyo lango kuu la uchumi wetu kwa sasa. Kama alivyosema wengi, asilimia 37 sawa na trilioni 7.78 ya makusanyo ya mapato ya kiforodha ya TRA yanakusanywa kwenye bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hivyo bandari zetu ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, mikataba kwa kila mradi itakayoandaliwa itapewa bayana kipindi cha utekelezaji wake na ukomo. Kila mradi, tukianzia mradi wa uendeshaji utapewa muda wake, tukianzia kama kuna mradi wa ujenzi Pengine gati la abiria tutaupa muda wake. Na ninaomba nichukue fursa hii, hili jambo la muda tuwaachie wataalamu. Mheshimiwa Spika, kwa mfano, mwekezaji anaendesha bandari na mwekezaji anayejenga bandari wanapewa muda tofauti. Huwezi mtu anaendesha bandari ukampia miaka 10, anayejenga bandari ukampia miaka 10. Sio sahihi hata kidogo, kwa sababu mmoja anawekeza sana, mmoja anafanya operation. Kwa hivyo naomba hili ni jambo la kitaalamu, sisi tutalichukua na tuna wataalamu wazuri ambao watalifanyia kazi. Pia naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kwamba tutaweka muda wa marejeo, tutaweka time ya kufanya review kwa kila mradi. Miradi mingine tutafanya review kila baada ya mwaka mmoja, miradi mingine tutafanya review kila baada ya miaka 5. Mheshimiwa Spika, pia tutaika viashiria muhimu vya ufanisi wa kiutendaji, yani key performance indicators kwa kila mradi. Na naomba waheshimiwa wabunge niwaeleze key performance indicators hizi ndio zilizomtoa TICS. TICS alikuwa asitoke, lakini TICS alishindwa kufikia vigezo tulivyomwekea na ikawa hana njia, lazima aondoke tu. Kwa hivyo naomba sana muamini wataalamu wetu, tunaamini wataalamu wazuri na naamini kwa kila mradi wataweka hizo key performance indicator. Na mkandarasi yoyote ama mwekezaji yoyote kama atashindwa kutekeleza, tutaachana naye. Mheshimiwa Spika, naomba tukuhakikishie kwamba uandaaji wa mikataba ya miradi utafanywa timu chini ya usimamizi wa mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Narejea tena, Mheshimiwa Spika, tuna vijana wazuri ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza miradi kama hii. Mheshimiwa Spika, waliopata kuona ule mkataba wa TICS, ule mkataba ulikuwa non-starter, ilikuwa hatuwezi kutoka. Lakini vijana wale wale tuliokuwa nao jana waliupitia mradi ule na TICS mwezi wa Disemba aliondoka bila matatizo yoyote, bila mgogoro wote. Kwa vile tunao vijana wazuri wana uwezo mkubwa na watafanya hiyo kazi. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze kwenye utendaji wa bandari ya Dar es Salaam. Waheshimiwa Spika, wabunge wengi wameongea hapa kwamba Tanzania imeelekeza au Tanzania imewekeza takriban shilingi trilioni 1. Mheshimiwa Spika, serikali imeelekeza ama iliwekeza karibuni shilingi trilioni 1 kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini ufanisi kwenye bandari yetu bado ni changamoto kubwa. Nitawapa mfano. Kwa mfano, kitengo chetu cha makasha kuanzia gati namba 5 mpaka namba 7 ambayo inahudumiwa na TICS, mwaka uliopita iliweza kuhudumia makasha 150,000 tu, wakati pale malengo ilikuwa tuhudumie takriban makasha 600,000. Hii hawezekani. Hatuwezi tukafanya hivyo kuachia watu ambao uwezo wao sio mkubwa. Mheshimiwa Spika, kuna sababu za msingi ambazo zimefanya utendaji wa bandari ya Dar es Salaam hasa kwenye kitengo kama cha makasha uwe ni dhaifu. Sababu ya kwanza kabisa, tumeshindwa kuwekeza kwenye mitambo mikubwa ya kushushia makontena au makasha kwenye meli. Mheshimiwa Ezra amesema hapa, ukitaka kununua ship to shore crane moja unahitaji takriban shilingi za Kitanzania bilioni 45 mpaka 50. Na kwa meli moja unahitaji ship to shore cranes 4 kwa wakati mmoja ndio utaweza kufanya hiyo kazi vizuri. Changamoto jingine tulilonalo pale, sote tunafahamu, tumekuwa na changamoto kubwa sana la mifumo ya TEHAMA, na kila mheshimiwa mbunge aliyosimama hapa amezungumzia mambo ya TEHAMA, mambo ya TEHAMA. Mheshimiwa Spika, sasa tunakwenda kupata mwarobaini kwa ajili ya changamoto hizi. Mheshimiwa Spika, pia bandari yetu ya Dar es Salaam tumekuwa na changamoto kubwa ya utafutaji masoko. Haya makontena hayaaji tu hivi hivi kama watu wanavyofikiria. Lazima uwe na mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ana network kubwa, aweze kwenda nje kuleta mizigo mingi zaidi. Kwa vile tunaamini kwa mtazamo tunaokwenda nao wa DP World, sasa tunaweza kwenda kupata mwekezaji ambaye atatutoa hapa tulipo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, majibu ya changamoto hii ni kuleta mwekezaji mahiri, na sisi tunaamini kwamba DP World ni mwekezaji mahiri na anaweza kututoa hapa tulipo. Mheshimiwa Spika, ninaomba nieleze machache tu kuhusu bandari tunazoshindana nazo. Mheshimiwa Spika, sisi sote katika ukanda huu tunapambania soko la Zambia, Malawi, Rwanda na Uganda pamoja na DRC. Mheshimiwa Spika, mshindani wetu mkubwa namba moja kwa sasa kwa hapa karibu ni port au bandari ya Mombasa. Bandari ya Mombasa, Mheshimiwa Spika, ina gati 19 wakati sisi Dar es Salaam tuna gati 12 tu. Magati ya kawaida wanayo 13 na magati 6 ni kwa kuhudumia makasha. Sisi tunazo gati 6 lakini zote ni ndogo kulinganisha na Mombasa. Lakini wenzetu Mombasa sasa nao wameshaanza kwenda kutafuta private sector kuendesha bandari hiyo, hasa sehemu ya makasha. Container Terminal number 2 kwa sasa ambao wamejenga kwa mkopo na wao kutoka JICA kwa gharama ya dola za Kimarekani 280, tayari sasa hivi inaendeshwa na kampuni ya Mediterranean Shipping Company ya Italy. Kampuni hii inamilikiwa na familia tajiri ya Kiitaliana Bwana Amponte, ambaye yeye ni tajiri mkubwa kwenye mambo ya meli. Mheshimiwa Spika, bandari hii vile vile ina gati ambayo inaendeshwa na private sector ambayo kazi yake kubwa ni kuhudumia nafaka. Bandari ya Durban. Mheshimiwa Spika, bandari ya Durban inamilikiwa na Transnet National Port ya South Africa. Ina magati 50. Magati 31 ni ya kawaida ya kuhudumia makontena ni magati 10 na magati ya mafuta na chuma ni magati 9. Magati 31 ya kawaida na magati 10 yanahudumiwa na Transnet Port Terminal, sio Transnet National Port Authority, ni mtu tofauti, ni kampuni ya South Africa lakini tofauti. Magati 31 magati 9 samahani yaliyobaki ya mafuta na mawe na chuma yanahudumiwa na private sector. Mheshimiwa Spika, mshindani wetu mwingine ni Beira kutoka Msumbiji. Bandari ya Beira yenyewe ina magati 11. Magati ya shehena za mchanganyiko pamoja na magati ya kuhudumia makontena yanahudumiwa na private sector. Conal Eda Mozambique ni kampuni ambayo inatoka huko Uholanzi. Mheshimiwa Spika, mshindani wetu mwingine ni bandari ya Velsberg.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3 malizia.
Mheshimiwa Spika, kwa ufupi tu niseme bandari zote sasa hivi hasa kwenye maeneo ya kontena zinahudumiwa kwa 100% na private sector. Ukichukua Angola, ukichukua Egypt, ukichukua Ghana, ukichukua Nigeria, kila pahali wanafanya private sector, kwa sababu anafahamu private sector ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, tuliamua kuleta private sector na tukaamua tulete private sector ambaye ana uwezo wa kufikia viwango vya kimataifa pamoja na awe na ufanisi katika utekelezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Sifa ya pili ambayo private sector tunataka tumlete, awe na uwezo wa kutoa ufumbuzi katika mnyororo mzima wa usafirishaji. Sifa ya tatu, awe na mtandao mpana wa kupata mizigo kutoka soko la usafirishaji duniani. Na sifa ya nne, awe na uwezo wa kimataifa katika kuendeleza na kuendesha shughuli za kibandari. Mheshimiwa Spika, majibu yote yako kwa DP World. Kampuni ya DP World ina uwezo mkubwa katika uendeshaji wa shughuli za bandari duniani kuanzia Afrika, Asia, Ulaya, Marekani ya Kaskazini na Kusini. Kwa ufupi, anao mtandao mkubwa sana duniani. Pili, DP World ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kufikia kwa walaji. Kampuni ya DP World inamiliki kampuni kubwa ya meli P&O ambayo ina takriban meli 100 na zinafanya kazi biashara duniani kote. Tunaamini kwa kwenda na DP World tutaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Mheshimiwa Spika, kampuni ya DP World inaendesha maeneo mengi maalum ya kiuchumi karibu na bandari, inasafirisha usafirishaji baharini na inafanya kazi kwenye nchi kavu nyingi, na hivi sasa tunavyozungumza kule Rwanda wana logistic park kubwa ambayo tunaamini DP World ikija Tanzania Mizigo yote ya Rwanda yatakuja au yatapitia Tanzania. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema leo kwamba baada ya kazi hii ya kumleta DP World kuna matokeo makubwa tutayapata kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Ninaomba nimalizie haya mawili Mheshimiwa Spika. Kwanza, tunaamini tutapunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka masaa 4 mpaka 5 mpaka kufikia masaa 24 kwa siku. Meli inaingia sasa hivi jioni, kesho inaondoka.
Ngoja ngoja, hapo mwanzoni nadhani ulikusudia kusema siku, umesema masaa. Sasa tena tutakuwa tuna
Kwanza nimesema siku 4 mpaka 5 za sasa mpaka masaa 24 kwa siku.
Sawa, asante.
Pili, Mheshimiwa Spika, kama tutafanikiwa, na naamini tutafanikiwa kumleta DP World, tutapunguza muda wa ushushaji wa makasha, yaani kutoka siku 4 kwa sasa mpaka kufikia siku 1.5. Yaani meli itaingia pale baada ya siku 2 inaondoka. Pia tunasema kama tutamleta DP World tunaweza kuongeza mzigo kutoka tani milioni 20.8 za sasa mpaka kufikia tani milioni 47.57 ifikapo mwaka 2032 33. Mheshimiwa Spika, jambo muhimu ambalo tutafanikiwa nalo ni kuweza kuongeza mapato yanayotokana na kodi ya forodha. Kwa sasa tunakusanya takriban trilioni 7.756 kupitia TRA. Kama tutaweza kumleta mwekezaji DP World, tutaweza kwenda mpaka trilioni 26.709, sawa na asilimia 62 ya bajeti ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pia tutaweza kuongeza kwa kiasi kikubwa ujaji wa meli katika bandari yetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba mwisho kabisa niwashukuru sana waheshimiwa wabunge, na waheshimiwa wabunge mtuamini sana kama tunaenda kuifanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa, na nyinyi wenyewe matokeo mtayaona. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo sasa ninaomba kutoa hoja.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.